Niko hapa Baba, ninayo shauku kubwa ya kutembea na wewe. Ninakaa nyumbani mwa Bwana, kuna uponyaji nyumbani mwa Bwana. Nawe ndugu yangu njoo ukae nyumbani mwa Bwana. Ninakaa nyumbani mwa Bwana, kuna amani nyumbani mwa Bwana, kuna furaha nyumbani mwa Bwana. Ndugu yangu twende nyumbani mwa Bwana, mama yangu twende nyumbani mwa Bwana. Oh, kuna upendo nyumbani mwa Bwana. Oh, kuna furaha nyumbani mwa Bwana. Oh. Ndugu yangu twende, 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 twende. Oh, dunia tu wageni, twende mbinguni, twende nyumbani mwa Bwana. Kuna furaha, kuna amani, kuna uzima kwa Bwana. Oh. Umenipenda, umeficha aibu yangu, umevitibu vidonda vya moyo wangu. Umenipenda, umeficha aibu yangu, umeyatibu majeraha ya moyo wangu. Ninayo sababu ya kusema asante, ninayo sababu ya kusema asante. Ni kweli nilipotea mimi, nilipotoka mbali na uwepo wako, ukaniita kutoka shimoni, ukanifanya kuwa mtoto wako. Ninayo sababu ya kusema asante.
Asante sana, asante sana kwako wewe ambaye saa hivi upo karibu na redio yako, ambaye saa hivi umeweza kuongeza sauti ya spika za redio yako tulivu kabisa, ukipata burudani safi kabisa. Vijana hawa kutoka pale kwaya Harvest hii kutoka pale kanisa la Mlima Majibu, ikiwa inatufungulia wasaa wetu muhimu kabisa kuweza kupata chakula cha uzima, kuweza kupitia katika maandiko matakatifu na kuweza kuyajua yale ambayo Mungu anahitaji tuweze kuyaishi katika maisha haya ya ulimwengu wa dunia hii, ili tumpendeze yeye na kuenenda katika kweli yake. Ni wakati muhimu kabisa ambao na kukaribisha wewe hapo katika sehemu safi kabisa ili tuweze kuketi na kuweza kula na kunywa chakula cha Bwana mezani kabisa. Ni kipindi hewani ambacho ni kipindi maalum kabisa kwa ajili yako, kipindi cha Nguvu ya Ushuhuda. Kama uko sehemu tulivu kabisa na Roho anakushuhudia ndani ya moyo wako, sema nguvu ya ushuhuda. Hapo ulipo sema nguvu ya ushuhuda. Naam.
Nguvu ya ushuhuda.
Amina sana, amina sana. Ni sauti umesikia hiyo ikisema nguvu ya ushuhuda, pia ni sauti ya Apostle Michael Mwalyaje, mtumishi wa Mungu, nabii kutoka pale katika kanisa la Mlima wa Majibu, ambaye siku hii ya leo yupo kwa ajili yako, yupo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba neno la Mungu linafika sehemu sahihi kabisa na kwa wakati uliokuwa sahihi. Tukumbuke tu kwamba Mungu ameacha maagizo duniani ya kwamba Enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na ndio kitu kikubwa ambacho mtumishi wa Mungu Apostle Michael Mwalyaje mara zote kinamwamsha kwamba ashindwe kuweza kukaa sehemu moja, kuhakikisha tu kwamba kila sehemu mtu anayesikia sauti yake basi anaweza sauti anaweza akakubali kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, akawa ameongoka na kuweza kuwa katika sehemu salama zaidi na zaidi, na ndio kitu ambacho Mungu wetu wa mbinguni anapenda kabisa.
Ndio.
Ni wakati mtulivu kabisa na wasaa maalum kwa ajili ya kuweza kuyapata yale ya muhimu kabisa kutoka kwa mtumishi wa Mungu Apostle Michael Mwalyaje. Haijalishi upo katika sehemu gani, haijalishi upo katika mazingira yapi, jambo la msingi ni kwamba usichukulie kwa mazoea, usichukulie jambo hili kwa mazoea kwamba nimezoea sana kusikiliza vipindi mbalimbali kwenye redio, nimezoea kusikiliza vitu kama hivi, nimezoea kusikiliza mahubiri, watu wakihubiri, lakini chukulia hili ni kwa ajili yako, chukulia katika nafasi ya utofauti, kwa sababu mtumishi akija kuongea hapa anaongea na wewe. Usije kusema kwamba kuna mtu atakuwa anaongea, anaongea na wewe ambaye sasa hivi umekubali kutuni 101.9 Access FM Radio. Na kwa wasaa huu tulivu kabisa, tayari ameshafika hapa na kila kitu kiko vizuri kabisa.
Yes.
Ninayekualika wasaa huu mimi naitwa Lugano Mwakasege, na kusihi usitoke kando ya redio yako, tuambatane mpaka pale ambapo itakuwa ni tamati. Lakini kumbuka tu kwamba nambari za simu ambazo unamtafuta na kumpata moja kwa moja mtumishi wa Mungu Apostle Michael Mwalyaje ni kupitia nambari za simu ambazo ni 0768
0768 208 204
208 204 au 0713
0713 80 15 15.
80 15 15 mwishoni. Asante sana mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mungu akubariki sana Lugano Mwakasege kwa kazi yako njema. Mungu aendelee kuinua kipawa chako,
Amina sana, amina,
lakini pia bila kusahau niweze kutoa shukrani zangu kwa mkurugenzi wetu Samueli. Mungu akubariki popote ulipo. Unaweza kuitikia Bwana Lugano Mwakasege kwa niaba yake. Najua mahali popote alipo ameweza kuitika.
amina, amina sana, amina sana.
Mungu akubariki sana. Lakini bila kukusahau wewe ambaye unaendelea, upo kazini saa hii, unaendelea kulijenga taifa sahihi. Nikisema uko kazini sasa hivi, naongea na wewe daktari ambaye uko zamu, naongea na wewe nesi ambaye uko zamu, naongea ninyi na ninyi maaskari ambao muko zamu sahihi, naongea na ninyi walinzi ambao muko zamu sahihi. Bwana awakumbuke kwa kazi munayoifanya. Kazi yenu isiwe bure, maana mumeacha usingizi, lakini pamoja na hiyo mumeenda kutekeleza mahitaji ya Watanzania. Mungu abariki sana na wakumbuke mahali popote mlipo.
Umeficha aibu yangu,
Lakini pia bila kukusahau ndugu msikilizaji mpendwa, mahali popote ulipo,
vidonda vya moyo wangu, umeyatibu majeraha
wakati mwingine umekuwa ukisumbuka, umekuwa uko na tabu, umekuwa ukinyanyaswa, maisha yako hayako sawa.
ninayo sababu kusema asante, sababu
Ni kweli umesikia watu wengi, lakini na hii ni ya tofauti, maana ni sauti ya Mungu kutoka moja kwa moja ili ikusaidie na kukutoa pale ulipokwama.
nilipotea uwepo wako shimoni ukanifanya kuwa wako.
Na siku ya leo nitapokea simu mingi,
Ya kusema
nitahitaji niombee watu live moja kwa moja,
ninayo sababu
maana ninaona watu wengi wako na shida, wengine wako na utasa muda mrefu, wengine wako na magonjwa muda mrefu, Wengine wanasumbuka muda mrefu, wengine mumesumbuka mupate mafanikio kwa muda mrefu, lakini kwa muda huu una uwezo wa kuandika ujumbe mfupi ukisema, nimesumbuka yatosha, nimepata tabu yatosha, nahitaji Bwana aweze kunisaidia katika 1 2 3.
uponyaji, Najua ni
Asante sana Matrida, Mungu akubariki sana.
sahihi kwangu
Priska Sebastiani, Mungu akubariki sana, nipata meseji yako. Asante sana. Na wewe Lucy Simoni, Mungu akubariki. Asante sana Salma, Mungu akubariki sana. Asante sana, Mungu akubariki sana. Mary Haonga, Mungu akuinue mahali ulipo. Lakini na wewe unayetoka Mbarizi, Mungu akubariki sana. Namba yetu ya simu ni 07 68 208 204, 0768 208 204.
Nyumbani mwa
Endelea kupiga simu, endelea kutuma ujumbe mfupi na Bwana atakusaidia.
nawe ndugu
07 68 208 204, 07 68 208 204. Asante sana. 599. Nimeipata simu yako, Mungu akubariki sana. Asante sana. Na wewe 12 mwishoni umetuma meseji sahihi, Mungu akubariki sana. Lakini moja kwa moja, kabla sijaendelea kuchelewa, nitaenda kwenye msingi wa neno la Mungu ambao unapatikana katika kitabu cha Wagalatia 5 mstari wa 16.
nyumbani mwa Bwana.
Wagalatia
Dunia tu wageni,
5 mstari wa 16. Biblia inasema, basi enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
furaha, amani, kuna uzima kwa Bwana.
Enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Ndugu msikilizaji mpendwa, wakati mwingine yawezekana unaweza wa kuenenda kwa tamaa za mwili wako. Unaweza kuenenda kwa tamaa ya kifamilia yako. Unaweza kuenenda kwa tamaa za mahitaji yako. Lakini Biblia inasema enendeni kwa Roho. Wengi mmeshindwa kufika kwenye mafanikio yenu kwa sababu ya kufuata tamaa za mwili. Ninaongea na wewe dada, umeshindwa kusoma kwa sababu gani? Umezifuata tamaa za mwili. Wengine wakafuata chipsi, wengine wakafuata mambo ambayo hayapo, na wengine mkafuata mazingira ya tamaa za miili yenu, na wengine mkafuata tamaa za vyakula, wengine mkafuata tamaa za chipsi, wengine mkafuata tamaa za kupendeza kwenu. Nataka nikwambie, Biblia inasema Enendeni kwa Roho. Na inasema kamwe hamwezi kutimiza tamaa za mwili. Ni kweli mwili wako unahitaji kula kitimoto. Ni kweli mwili wako unahitaji kukutana na yule dada mzuri. Ni kweli mwili wako unahitaji kukutana na mazingira ya maisha yako. Lakini Biblia inasema enendeni kwa Roho. Ukienenda kwa Roho hautadanganywa na chipsi. Ukienenda kwa Roho hautadanganywa na sketi, wala hautadanganywa na mwanya, hautadanganywa na mazingira ya taabu ulionayo. Enendeni kwa Roho. Maana ukienenda kwa Roho haupo chini ya sheria. Ukienenda kwa Roho, hata kama wangejipanga watu namna gani, lakini bado hauko chini ya sheria. Ni kweli mwili wako unahitaji baadhi ya vitu fulani, lakini nataka nikwambie, Biblia inasema kamwe hauwezi kutimiza tamaa za mwili. Ni kweli umeendekeza ujana kwenye maisha yako. Ni kweli umeendekeza mapenzi kwenye kazi yako. Kamwe hauwezi kutimiza tamaa ya mwili. Hata leo kama umekutana na Mwafrika, wiki ijayo au kesho ukikutana naye mzungu, utatamani kuendelea kukutana naye. Hata kama leo umekutana na mtu wa namna gani, kesho utahitaji kukutana na mtu mwingine. Kwa nini? Tamaa za mwili hauwezi kuzitimiza. Iko nguvu pekee ya Yesu Kristo ambayo ina uwezo wa kukufanya uweze kutoka kwenye taabu ulionayo. Namba yetu ya simu 0768 208 204, 0768 208 204. Biblia inasema enendeni kwa Roho, enendeni kwa Roho. Nikizungumzia roho namaanisha kitu ambacho hakiwezi kushikika. Namaanisha kitu ambacho wakati mwingine kiko na uhai katika vitu ambavyo havionekani. Kwa hiyo binadamu kama binadamu ana uwezo wa kuishi katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni sehemu ambayo haionekani kwa macho. Mtu anasema nimekutana na mtu fulani kwenye ndoto, na kama amekutana kwenye ndoto, maana yake ni kitu ambacho hakionekani. Wakati mwingine unaweza kuwa na tamaa ya kuhitaji kushirikiana na mtu kimapenzi. Wakati mwingine hii sio kimwili, hiyo wakati mwingine ni kitu ambacho hakishikiki. Unaweza kusema njaa, njaa haishikiki, iko katika ulimwengu wa roho. Nikutaje namba yetu ya simu? Naweza kuuliza haya mambo mazuri yanapatikana wapi? Mimi ni Apostle Michael Mwalyaje wa Njia Panda Itende, Mlima Majibu. Mlima Majibu. Nikisema Mlima Majibu, maana yake ni mlima ambao una uwezo wa kutoa majibu. Cha kwanza, ili upate majibu lazima upande huo mlima. Ndio maana ninaongea na watu mko Tabora, wengine mko hapo Itumbi, mko hapo Chunya, mko hapo sehemu zozote, hamufikii katika mazingira malengo yenu. Cha kufanya ili upate matokeo yanayokupasa kwenye maisha yako, wenende kwa roho, upigane na wachawi juu ya maisha yako, utokane na mazingira ya umaskini kwenye maisha yako. Lazima upande mlima majibu.
Utu wema fadhili
Haijalishi Wewe ni nani? Nimeona watu wengi wakipona, wakiinuliwa, wengine wakitoka katika mazingira ya taabu zao, wakitoka katika mazingira ya shida zao. Namba yetu ya simu ni 0768 208 204 au 0713 80 15 15, 0713 80 15 15. Endelea kupiga simu, endelea kutuma ujumbe mfupi. Bwana atakusaidia, Bwana atakutoa kwenye tabu ulionayo. Kabla sijaendelea, asante sana, asante sana Francisca, Mungu akubariki sana. Nimepata meseji yako, enendeni kwa Roho. Asante sana, asante sana. Hagai kutoka Isanga, nimepata meseji yako, Mungu akubariki sana, asante sana. 614, Mungu akubariki sana. Biblia inasema kamwe hamwezi kujitimiza tamaa za mwili. Wengine walikuwa wanatimiza tamaa za mwili, wakaenda kwa waganga wa kienyeji, wakaenda katika mazingira ya shida, lakini wakaambulia kufukuzwa kazi. Wengine ni mahusiano, wakaambulia kufukuzwa kazi. Wengine ni ndoa, wakaambulia kufukuzana. Naongea na wewe ambaye umedanganywa kwa chipsi, ambaye umedanganywa kwa maneno ya kwamba utanunuliwa kitu gani. Mpaka saa hii naongea na wewe, ndoa yako haijakaa sawa, maisha yako hayajakaa sawa, kila kitu unachokifanya hakijakaa sawa. Nini? Umeufuata mwili. Lakini Biblia iliyosoma inaniambia kwamba enendeni kwa Roho, kamwe hamtazitimiza tamaa za mwili. Kuzitimiza tamaa za mwili, ndugu mpendwa msikilizaji, sio kazi rahisi. Leo hata ukila kitimoto, bado kesho kitadai ule kitimoto, kesho kutwa kitadai tena ule kitimoto. Nataka nikwambie, Jehova ametuma juu maisha yako. Cha kufanya ni kufika mlima majibu, na Bwana atakusaidia. Wengi waliofika mlima wa majibu, Bwana akawasaidia. Nasi tunaenda katika ulimwengu wa roho. Kuna anti anaitwa Matilda, alitoka pale Marizi, naye wakati mwingine alikuwa anasumbuliwa, lakini Bwana akamsaidia akatapika vitu vyeusi. Alikuwa wakati mwingine analogwa ili aweze kufa, wakati mwingine alikuwa anaota ndoto akiwa amekufa, lakini baada ya kufika mlima majibu, Bwana alimsaidia. Karibu kwa ajili ya ushuhuda. Weze kuwatajia namba yetu ya simu.
Nambari za simu za Apostle Michael Mwalyaje unampata moja kwa moja ukimtumia jina lako, majina yako matatu, lakini pia ukiandika shida ama kitu ambacho unahitaji mtumishi wa Mungu aweze kuomba kwa ajili yako. Nambari ni 0768 208 204 au 0713 80 15 15. Sasa hivi ni wasaa wa ushuhuda.
Mama, unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Matilda kutoka Mbalizi.
Ndiyo mama, ulikuwa umefika hapa, ulikuwa ukitusikiliza ukiwa na matatizo gani?
Nilikuwa na matatizo maumivu makali ya mgongo na kiuno.
Ya maumivu makali ya mgongo na kiuno.
Ndiyo.
Unasema uliweza kuombewa kabla haujafika.
Ndiyo.
Baada ya kusikia kwenye redio ukachukua namba ukapiga simu na tukakuombea. Baada ya maombi nini kilitokea?
Nilipata uponyaji pale pale kwa sababu nilikuwa natembea na inama. Lakini niliposikiliza tu sauti ya mtumishi wa Mungu nikakuta mwili wote umefunguliwa.
Ukakuta mwili wote umefunguliwa.
Ndiyo.
Je, baada ya hapo ulipofika hapa ulitoa pesa yoyote au uliagizwa pesa yoyote?
Sijatoa hata shilingi 100 wapendwa.
Unasema hata nauli ya kufika hapa ilikuwa ni hauna. Ni kweli au si kweli?
Ni kweli ilikuwa nije jana nikawa nimekosa nauli kwa sababu mimi ni mama wa watoto watano na nimeshafiwa na mume. Kwa hiyo nikaona hii hela nifanyie nauli wanangu hawajala, hapana, ngoja nijitahidi kesho nifike. Kwa hiyo leo asubuhi nikawa nimejiandaa na kuja huku.
Na mgongo hauna maumivu tena.
Hauna maumivu tena.
Umepona kabisa.
Nimepona kwa jina la Yesu.
Dada, ulikuwa unasema ulikuwa unasikia unalishwa, yani unaota unalishwa vitu usiku,
Ndiyo, nilikuwa naota nalishwa mara nyama za ajabu, mara nyama mbichi.
mara nyama mbichi.
Ndiyo.
Muda mwingine ulikuwa unaota uko makaburini.
Ndiyo.
Muda mwingine ulikuwa unaota unafukuzwa fukuzwa.
Ndiyo, muda mwingine naota nimekufa, lakini nakuta mbona asubuhi naamka. Ndiyo.
Muda mwingine unaota umekufa kabisa.
Ndiyo.
Je, muda mwingine ulikuwa unasikia hasira
Nilikuwa nasikia hasira kubwa sana sana, mtu akisha nikwaza sitasalimiana naye miaka.
miaka mingi, lakini na pia ulikuwa unasikia kifua kinakuwa kizito,
Ndiyo. Kifua kilikuwa kinakuwa kizito mno.
kilikuwa kinakuwa kizito mno.
Ndiyo.
Je, baada ya kufika kwenye maombi hapa nini kimetendeka?
Nimeona tu nimeanguka hapo nikawa natapika.
Ukawa unatapika, ukatawa vitu vingine ni vyeusi vyeusi.
Ndiyo. Ndiyo.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Je, unawaambiaje watu wanaoendelea kukusikia?
Nawaambia jamani, tuamini kusema Mungu yupo. Kwa sababu tu leo asubuhi nimekutana na kikwazo. Kuna mtu nimeenda asubuhi nikawa namuaga, naenda kwenye maombi, akasema utaenda hadi kwa mafilimasoni. Maana umezunguka mno na hayo maombi. Nikasema awe filimasoni awe ni mtu wa Mungu, Mungu ndiye alionituma toka juzi nimeona mgongo unaachia, naenda huko huko nikakutana na hao filimasoni.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya! Ukasema ninaenda kwa huko huko wanakosema mafrimason.
Nikasema naenda huko huko, kama ni filimasoni naenda kuchukua uponyaji huko huko naenda.
Je, sisi tumekuombea kwa jina la Yesu au tumekuombea kwa jina la Kristo?
Mmeniombea kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Je, tumekupaka paka vitu vingine vyeusi vyeusi au namna gani?
Sijapakwa kitu chochote wala sijadaiwa hata kitu chochote ninapofika hapa.
Unaofika hapo unajikuta Mungu ameweza kukuponya.
Ndiyo. Nakuta Mungu ameniponya, mgongo umeisha, na hicho kitu kingine nilichokishangaa hapa ni kutapika, kwa sababu hilo swala sikulijua.
Hukulijua. Na pia nimekuambia hata kabla hujaniuliza.
Ndiyo.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Mama, wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mnyiha.
Wewe ni Mnyiha.
Ndiyo.
Wanyiha wa mji wa Mbeya na vitongoji vyake wanakusikiliza. Unawaambiaje kwa Kinyiha kuhusiana kwa mchungaji Mwalyaje hapa Njia Panda Itende? Unawaambiaje?
Kuti mwewe ibanyiha bamwitu karibu Yesu alipo. Inga wantu wabinile ayinzi pakupata uponyaji.
Ayenzi pakupata uponyaji. Ni kweli umesumbuka kwa muda mrefu. Ni kweli umepata tabu kwa muda mrefu. Ni kweli umepata shida, hauna chochote kinachoendelea. Nataka nikwambie, Jehova ninayemsema sahihi ako na mazingira ya kuendelea kwako, ako kuweza kufanikisha chochote unachotaka. Nini anasema? Enendeni kwa Roho. Wengine mnaenda kwa tamaa zenu, mnaenda kwa tamaa ya matumbo yenu, ndio maana mambo hayatokei. Niko na uhakika Jehova amenituma juu ya maisha yako.
Hata kama umesumbuka na kisukari ni muda wa miaka 10, umesumbuka na mazingira hujapata mtoto miaka ya kutosha, nataka nikwambie, umemsikia huyu dada, wakati mwingine alikuwa anatapika, amefika mlima Majibu akatapika, akatapika vitu vyeusi, akatapika vitu havieleweki, lakini baada ya kufika mlima Majibu Bwana alimsaidia. Namba yetu ya simu ni 0768 208 204. Asante sana Francisca, nimekupata, nimepata meseji yako. Anasema naitwa Francisca kutoka Njombe, naendelea kusikiliza babangu wa kiroho. Mungu akubariki sana. Nimepata meseji yako, Mungu aendelee kukuinua. Asante sana, asante sana, asante sana Matrida kutoka hapo, Mungu akubariki sana. Nimepata meseji yako, nasema sijalala usingizi mpaka saa hii, niko nakisikiliza na kisubiri tu kipindi cha Nguvu ya Ushuhuda. Naongea na wewe unayesikiza saa hii. Biblia inasema enendeni kwa roho, kamwe hamtazitimiza tamaa za mwili. Tukienenda kwa roho tutaona katika roho, tukienenda kwa mwili hatuwezi kutimiza tamaa za mwili. 0713 80 15 15. Simu yako inaendelea kupokelewa moja kwa moja na Bwana atakusaidia. Ni kabla sijaendelea zaidi, tukasikiza tena ushuhuda. Nitarudi moja kwa moja kupokea simu yako. Karibu. Mzee wangu, umesema unaitwa nani kutoka wapi? Ndio wewe mwenyewe. Wewe unaitwa nani kutoka wapi?
Mimi naitwa Luka James Swila kutoka Inyala.
Ndio, ulikuja hapa ukiwa na matatizo gani?
Matatizo yangu ni kwamba nilikuja hapa, nina watoto wawili.
Ndio.
Mtoto mmoja matatizo yake ni mlevi wa pombe.
Sawa.
Alafu wa pili huyu amebadili dini, amekuwa Muislamu.
Sawa.
Sasa ndio na mimi matatizo yangu ni masikio, alafu na uchumi wangu naenda vibaya sana.
Na wewe ulikuwa na matatizo gani wewe? Uchumi wako unaenda vibaya na ilikuwa ni masikio. Lakini je, ni kitu gani Mungu ametenda tangu umefika mahali hapa?
Mungu ametenda maajabu kwa kuwa masikio yangu yameanza kusikia sasa. Sasa nangoja mafanikio niyaone kuhusu uchumi wa
Unangoja mafanikio. Masikio yako yalikuwa hayawezi kusikia, lakini saa hii yameweza kusikia.
kusikia.
Ndio. Je, wewe ni kabila gani mzee wangu?
Mimi ni Mnyakyusa.
Oh, wewe ni Mnyakyusa wa wapi?
Mnyakyusa mzaliwa hapa hapa Mbeya.
Hapa Mbeya. Wanyakyusa mnasikia saa hii, hata kama uko na mazingira gani, lakini mtumishi wa Mungu, hata mtu ambaye ni mzee kabisa, sio kwamba mimi aidha nimempanga, maana wengine wanasema wanawapanga watu. Ndio mzee, aidha mimi nimekuambia kwamba utasema hivi na hivi.
Hujaniambia lolote.
Hujaniambia lolote.
Mimi ni mzee mwenye miaka 81 mpaka sasa hivi.
Wewe ni mzee mwenye miaka 81 saa hii. Ndio.
Sijapangwa na mtu, nimejionea mwenyewe kwa macho yangu.
Umejionea?
Nimejionea mwenyewe kwa macho yangu.
Je, ulivyofika hapa siku ya Jumatatu?
Jumatatu.
Jumatatu. Ndio, mimi ulipata kitu gani nikakwambia chukua kitu gani?
Hujaniambia kitu chochote.
Hujaniambia kitu, sijakwambia kitu chochote.
Hujaniambia kitu chochote.
Nakumbuka kitu ambacho nikakwambia unahitajika upate nini? Mafuta. Uliyapata hayo mafuta?
Niliyapata.
Je, baada ya kutumia mafuta bado hausikii?
Ndio maana nasikia.
Haleluya.
Ndio maana nasikia.
Haleluya. Ulikuwa huwezi kusikia. Maana hata siku ile umekuja ulikuwa ni shida.
Nilikuwa sisikii kabisa. Hata sasa siku ile nilipokuja mpaka nilikuwa nasikiliza, unarudia rudia mara mbili kuongea na mimi.
Lakini saa hizi nikiongea mara moja nasikia tu.
Sasa hata kiongea mtu wa kule nasikia.
Oh, watu hawasikii, hawashangilii.
Nasikia. Nasikia.
Unasikia kabisa.
Nasikia kabisa.
Unasikia kabisa.
Nasikia kabisa.
Je, unawaambiaje watu wanaendelea kusikia saa hii?
Mimi nawaambia kwamba jamani, tusisikie uongo. Hao wanasema mafuta sijui ni mapandikizi, sijui ni vipande, ni uongo.
Basi wenyewe ndio waongo.
Wenyewe ndio nini?
Wenyewe ndio waongo.
Wenyewe ndio nini?
Wenyewe ndio waongo.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Mzee wangu wewe, najua sasa yani ukimwona mzee wangu ni sawa na wewe mwenyewe, na yeye yuko kule kijijini na anamshuhudia Mungu ambayo Mungu anatenda juu ya maisha yangu.
Ndio.
Je, unawaambiaje wale Wanyakyusa wanaoendelea kusikilia saa hii? Wengine wako hapa Mbeya, wengine wapo na nchi ya jirani Malawi pale wanaongea Kinyakyusa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nataka kuwaambie kwa Kinyakyusa wale wakielewa, maana kusikia wanasikia wote, lakini kwenye kukielewa wanasikia, wanakielewa wenye lugha.
Ya.
Hata wengine ambao hawana lugha, sio wenye lugha hiyo, wanakielewa. Waambie kwa Kinyakyusa, unawaambia nini kuhusiana na mazingira ya mchungaji Mwalyaje?
Une nguwabulu kuti bagwitu mwise kwa mchungaji Mwalyaje. Yani mkusibona esi kubomba hapa. Mungapilikaisha abandu batungulu. Bamu bikulondu kuti bati twisuleko kumakanisa gawo tu.
Musoseni ikemo.
Musoshe nikemo alafu bali vikulya tutikupona nasi vikubomba.
Ikemo mkulia kupona mtu kupona. Haleluya.
Munga banga basyobaga batungulu batungulu.
Hebu waambie vizuri. Hebu waambie vizuri, maana wengine wanasema, unashangaa wanasema eti wanachukua nini mafuta ya maiti, sijui hata mazingira ya hapo wanaangalia wapi, hata watu ambao wanasimamia mambo hayo wanasema sijui ni. Je, wewe ni mazingira hayo iko mazingira gani mzee wangu?
Une nguwabulu kuti amanani amafuta aga bikutupaka gali gope gasimbiwe mwibangili.
Baandike mwibangi.
Abatasa beijolo bope babombera amafuta awo bikute amafuta butungulu sijui filimasoni pobo babo loli filimasoni
Amen.
hapo bikutira tutikusibana nasi sikuoneka.
Amesema kitu kizuri, ngoja nitafsiri kwa Kiswahili. Wamesema wanatuombea lakini hakuna kinachofanyika. Oh, kuna hata shule zingine wewe ukiwa una mwanafunzi anasoma shule fulani afu haifaulishi, unaweza kuendelea kumpeleka mtoto kwenye shule ambayo haifaulishi? Hebu sema vizuri watu wasikie. Muda huu anasikia watu. Hebu unampeleka mtoto ambako anaendelea kufanya mazingira ya mtihani yake huko? Hapana. Hapana ndogo. Kumbe wewe unampelekaje? Unampeleka kwenye sehemu ambayo kuta wanafeli siku zote. Makofi na vigelegele. Hebu mzee wangu wakumbushe watu, wewe unaitwa nani kutoka sehemu fulani, na wewe ni mwenyeji wa wapi?
Une ndi mwenyeji wa Mbeya Inyala hapa hapa Mbeya mjini, na ni karibu sana na hapa nilipo hapa saizi.
Ndiyo. Hebu niambie kitu kidogo. Je, utatoka mahali hapa mlima wa majibu?
Nimepata majibu.
Haleluya!
Nimepata majibu.
Makofi na vigelegele kwa Jehova.
Nimepata majibu.
Haleluya! Haleluya! 0768208204. 0768208204. Umesikia huyu mzee? Na alikuwa na shida, alikuwa na tabu. Akapita katika mazingira ya tabu, Bwana akamsaidia. Asante sana Ibaya. Asante sana Agai, Mungu akubariki sana. Asante sana. Mungu akubariki sana. Tuendelee kusikiza ushuhuda. Piga simu hapa, itapokea simu yako moja kwa moja na kusaidia. Karibu kwa ajili ya ushuhuda. Benard? Ndio Benard, ulikuwa umemleta mama akiwa ako na shida gani?
Alikuwa na shida, matatizo ya kifua, tumbo kama alivyoeleza.
Ndio. Na pressure umesema.
Safari yake ya mwanzo kwamba ilisadikika na pressure, katumia dawa za pressure kwa muda wa miaka 2.
Ndio. Miaka miwili akatumia pressure, dawa za pressure, ndio?
Ndio, baada ya kwenda hospitali kubwa ya Ikonda ikasadikika kwamba pressure hana.
Ndio.
Katumia dawa kapata nafuu, lakini shida ile bado ikarudia vile vile.
Shida ile bado ikarudia vile vile akati ameenda kwenye hospitali kubwa.
Ndio.
Ndio,
Baada ya kuja hapa ndio nafikiri shuhuda njema ni kwake, kwa sababu kashaeleza kwamba amepona.
Akaishaeleza kwamba amepona.
Ndio.
Lakini umeweza kupata taarifa kwamba kuna vitu vingi ambavyo waliweza kuvipata, hata viula wakati tumeenda kufanya huduma pale, kwamba tumeenda kufanya huduma pale na tukaombea chumvi.
Ndio.
Ukaizungusha pale na kijana wangu, lakini baada ya kumwaga mazingira ya pale, nini kilitokea hata kwa vitu ambavyo vingine vilikufa, vingine ambavyo viliweza kupatikana?
Ndio.
Ni kitu gani ambacho kiliweza kutokea?
Nafikiri nyumba wakati iliweza kuleta tetemeko, lakini walipokuwa wananielekeza nikasema uliza, huenda tetemeko lilitokea sio hapo tu nyumbani, huenda na majirani.
Ndio. Ndio, kulitokea tetemeko kwanza.
Tetemeko ndio, lakini wakasema hapana,
Ndio. Tetemeko halikutokea sehemu nyingine, kulitokea na nyumbani tu.
ni pale ni nyumbani tu ilipotokea.
Wapi makofi na vigelegele kwa Yesu? Ndio.
Kwa hiyo baada ya hapo nafikiri kila kifanya usafi anaokota vyura vimekufa,
Yaani kila kifanya usafi tangia tumefika anaokota vyura vilivyofanyeje wakati si kawaida.
ndio vilivyokufa. Ndio baada ya hapo nafikiri kuna kingine amebeba ambacho kwa maelezo yake anasema kilikuwa kimefungashwa na shanga, hicho nacho kikawa kimekosa uhai, ndicho baada ya kumwagia chumvi kikaishia hapo.
Baada ya kumwagia chumvi kikawa kimekosa nini? Uhai.
Ndio.
Lakini saa hii tangia anapoanza kuja mama na mpaka saa hii mazingira yake yako vile vile ama yako tofauti?
Nimekuwa nikimpigia mara kwa mara simu kama ilivyo desturi siku za nyuma, hali yake anaelezwa anaendelea vizuri.
Ndio. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Mama yangu Erika. Mama yangu Erika. Ndio, yani kwa mazingira yako uko sawa na kipindi cha nyuma ama ni vitu vili tofauti? Saizi unajisikia vizuri ama unajisikia mgonjwa zaidi?
Amna, nasikia vizuri.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Hebu mama tuthibitishie, uliokota vyura vikiwa vimeweza, unaokota vyura vikiwa vimekufa.
Kuna kingine kilitoka juu kikaanguka chini.
Kikaanguka chini, kutoka juu kikaanguka chini.
Kwenye nyumba, alafu kikawa kama kimelowana na maji hivi.
Kikawa kimeloana kama na maji vile.
Kuja kuangalia vizuri kinaenda wapi, tukakuta kimepotea.
Kikapotea.
Jioni muda saa 2.
Jioni saa 2 kikapotea. Lakini baada ya hapo
Asubuhi nafanya usafi nikakuta viko viwili na kingine kumbe kiliangukia mgongoni kule.
vingine ukavikuta viwili vikawa vimekufa, lakini wakati kimefika kikadondoka kikafa, yani kikapotea.
Kikawa kinatembea kikaluka luka kikaluka luka kikapotea.
Baada ya mkukiona kupotea. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Na asubuhi ukakuta vyura vimekufa baada ya kumwagia chumvi.
Vilikufa na chumvi ile ile iliyoacha wewe.
Ile ile chumvi ambayo tulimwagia. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Namba yetu ya simu ni 0768 208 204. 0768 208 204. Kama mmeweza kusikia hawa walioweza kufika Mlima wa Majibu, Bwana akawasaidia. Ndugu msikilizaji mpendwa, asante sana wewe unayesema unatoka mbali, unahitaji kufika. Nikutajie namba ya simu ambayo napokea moja kwa moja mimi, 0713 80 15 15, 0713 80 15 15 au 0768 208 204. Muda wetu haututoshi sana. Hebu shika redio yako, lakini hakikisha kesho unafika Mlima Majibu. Bwana atakuja na majibu ya maisha yako, atakuja na majibu ya ndoa yako, atakuja na majibu ya uchumi wako, atakuja na majibu ya kile chochote unachokifanya. Jehova, wewe ni mwamba, wewe ni mfalme, wewe ni komando. Asante kwa ajili ya wasikilizaji hawa, wako na tabu, wako na shida. Neema yako na nguvu zako ikawafunike na kuwainua. Roho za kichawi, roho za uharibifu kwenye kituo hiki nazipiga juu kwa juu katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Apostle Michael Mwalyaje. Mungu endelee kufanikisha na endelee kukufanikisha zaidi na zaidi.
Amen, amen. Mungu akubariki sana Lugano Mwakasege. Mungu aendelee kukuinua zaidi kwenye kipindi hiki na kwa Watanzania kwa ujumla.
Amina sana, baraka hizo nami pia nazipokea. Muda wetu umetaradadi kweli kweli. Una nafasi pia, kama leo hujapata nafasi nzuri ya utulivu kuweza kusikiliza kipindi cha Nguvu ya Ushuhuda, kesho pia kuanzia majira ya saa 5 kamili za usiku utapata nafasi ya kuweza kusikiliza vema kabisa kipindi cha Nguvu ya Ushuhuda. Ni kila siku za juma, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili pia ni saa 5 kamili za usiku ndio kipindi hiki cha Nguvu ya Ushuhuda kinaanza na mtumishi wa Mungu Apostle Michael Mwalyaje. Kwa saa huu nikutakie usikivu bora kabisa wa vipindi vinavyoendelea hapa hapa Access FM Radio. Mimi naitwa Lugano Mwakasege.